Inaingia kempu siku ya leo kujiandaa na mchezo unaofuata. Wachezaji tunao 27 ambao watamaliziwa kusajiliwa nadhani leo au kesho. Baada ya hapo tunajiandaa na mchezo unaofuata. Kwa timu imeenda kwa ajili ya proper camp kwa ajili ya mchezo unaofuata. Tuko vizuri. Nafikiri watu wanatakiwa tuwafahamu kwamba changamoto iliyotokea ni kufungiwa, na sio rahisi. Watu wanatakiwa pia wafahamu, unapofungiwa unatakiwa ulipe fedha nyingi sana. Kwa hiyo klabu imefungiwa mara mbili ndani ya dirisha dogo, ndani ya dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba kuanzia sasa hivi na kuendelea kila kitu kitakuwa vizuri. Watu wavute subira, mambo mengine yataenda vizuri zaidi.
Okay. Kwa maana hao wachezaji watatu waliokuwa wanadai tayari mmeshawamalizia wote madeni yao.
Tumeshalipa madeni ya watu ambao wameenda kutushtaki, na hawa watu tulikuwa tuna mkataba nao wa malipo, tunaita ile agreement ambayo payment agreement ambayo tulikuwa tumefanya nao, lakini wenyewe waliamua kukiuka, wakaamua tena kwenda kulalamika. Wewe tumekubaliana kwamba mwezi wa kwanza nitakulipa 5,000, mwezi wa pili nitakulipa 5,000, mwezi wa tatu nitakulipa 5,000. Nimeshalipa mwezi wa kwanza 5,000, nimelipa mwezi wa pili 5,000, lakini kwa kuwa umehisi tu kwamba huyu mtu atakuwa na hela, mbona anasajili sana, umeenda kulalamika kwamba huyu mtu anatakiwa nilipe hela zangu zote. Kwa hiyo sasa hiyo ndio imesababisha wakatufungia. Kwa hiyo lakini baada ya hapo tukamalizia fedha zao, kwa sababu hiyo hayo makubaliano yalipitishwa na wao, walienda FIFA yakakubaliwa, lakini wameenda tena wakakiuka. Kwa hiyo sisi tunatambua, lakini tunajua kabisa hizi ni changamoto. Siku ya mwisho tutajua nani ambaye alikuwa na changamoto, lakini tunaamini kabisa kwamba huu ni mwanzo, umetukomaza, tutakuwa wazuri zaidi.
Unadhani tukio la jana lile kwa kiasi gani labda limetia doa kwenye klabu yenu na mpira kwa ujumla wake?
Ni changamoto ambazo zinatokea kwenye mpira, ni changamoto. Kuna wengine wanaweza wakaenda wakiwa hawako vizuri, timu ikapata matatizo. Kuna watu walienda Kagera wakaumwa, hawakucheza na haikuwa na shida. Kwa hiyo hawa ni binadamu, sio mashindano ya mashine, ni mashindano ambayo yana involve binadamu, ambapo kuna emergency mbalimbali zinatokea. So leo imetokea kwetu, ni shule hii, tumejifunza, then kuanzia sasa mambo mengi yatakuwa yamebadilika.